Ambition. Kila binadamu ako ambitious. Hata wanyama wako ambitious.
Kwa hivyo unataka kuwa governor one term.
Mimi naenda kuwa governor one term.
One term.
2032. 2032. Mimi ile one term mimi ndo naitaka. 2032 twende State House. Na hii ni mambo ambayo mimi sijai plan sahi. Hii ni mambo ambayo niliplan nikiwa kwenye kule University of Nairobi. Nilijua 2017 nitakuwa member of parliament, niende terms mbili, 2017 na 2022. Kisha niende governor 2027, kisha tuende rais 2032. Kwa hivyo nimejua pia tuko na mrengo wetu wa Linda Mwananchi na United Opposition.
Kwa hivyo, Tukibakia hapo.
watakaa pamoja. Nikiguzia hiyo tu. Tukikaa pamoja, watoe mtu mmoja kukuwa rais wa nchi. Huyo mtu pia apige term moja. 2032 wawachie Babu, His Excellency.
Kwa hivyo hiyo ndio mipango, hiyo ndio mipango ambayo unapeleka kwa Linda Mwananchi kwamba
Ya 2032. Now, Nimeshawaambia, tumekaa chini kama maviongozi, nikawaambia sisi wote ni viongozi hapa, pigeni one term, mi pia napiga term moja governor.
Ya governor.
Kisha tutafute rais. Mimi mwenyewe nitaenda rais 2032. Hiyo 2027 nimewachana nayo.
Kwa hivyo hata Sifuna ushamwambia Kwamba Ikiwa Sifuna atakuwa mgombeaji, anaenda one term.
Anajua. Anajua. Ikiwa ni Sifuna ndiye anaenda, Aende one term. Apige one term, Babu achukue 2032.
Ikiwa ni Kalonzo, ushamwambia.
Ikiwa ni Kalonzo ndiye anaenda, Apige one term. Awachie Babu Owino 2032.
Ikiwa ni Matiang'i, one term.
Mtu yeyote ni one term. Mimi niende pale nitapiga two terms kwa sababu nitafanyia wananchi kazi. Alafu Gidi, wacha nikuelezee ni nini nimefanya Embakasi Mashariki.
Na tuambie ni kwa nini tukuamini na hii mambo ya one term kwa governor, kwa sababu unajua Mkenya mara nyingi wanaona hawa magavana vile wakiingia ushukani, wanajua hawezi chaguliwa mara nyingine. Kwa hivyo wakiingia kazi yao ni kupora. Kwa hivyo tutakuaminiaje kwamba Babu Owino nia yako si kupora county, uende upige nao campaign ya president 2032?
Unajua Gidi, nimekuwa nikisikia watu wakisema huyo Babu mjaribuni gavana, mtaona. Mnaona nini? Watu wa Embakasi Mashariki wameona nini? Si wanaona tu mazuri. Nairobi iko, Embakasi East iko in Nairobi. Na Embakasi East nimefanya kazi. Hujaisikia any audit report ya kwamba Babu amepora mali ya Wakenya. To whom much is given, much is expected. And if you are given also little and you utilize it well, unakumbuka ile story ya master and his servants. Master alipotoka akienda kukuwa crowned a king in another kingdom, aliita three servants. To the first servant akapatia four minas. To the second servant akapatia three minas. And to the last servant akampatia one mina. Na akawaambia, "Nyinyi ndio hiyo." Alipoenda akakuwa crowned a king, aliporudi akawaita servants, akawaambia, "Ile mambo yenye niliwapatia mlifanyaje?" Wa kwanza alimwambia, "Mimi master niliinvest nne nikapata nane." Akapewa eight cities to manage, akapewa promotion. Mwingine akasema, "Hizi mbili zangu nime manage nikapata nne." Akapewa four cities to manage. Wa mwisho akasema, "Master, nilikuwa nakujua na ujeuri yako, nilikuwa najua una roho mbaya zaidi. Nilichimba shimo nikaficha hii, ndio hii chukua." Na yeye mwenyewe akanyang'anywa hiyo one mina na akafukuzwa kwa hiyo kingdom. Ndiposa the saying that says, if you have little and you don't utilize it well, that little will be taken away from you and added to those who have. Kama Embakasi East tulipewa na tumemanage vizuri, the best thing ya Nairobians kufanya ni kutupatia Nairobi. Hakuna anywhere yenye umesikia Babu na mambo ya corruption ya Embakasi East Mashariki, hata shilingi moja, hata ya bursary. Mimi napeana bursary kwa kiwanja, kila mtu akiona. Uliniuliza ni nini tulifanya hapa Embakasi East. So hawa naysayers yenye kila saa wanasema, "Jaribuni Babu na governor, mtaona yeye ni nani." Mbona watu wa Embakasi East kweli mtaona mi ni nani? Kwa sababu mimi nafanya kazi, mtaona kazi ile yenye nafanya. Watu wa Embakasi East hawa complain. Ukiona pale Embakasi East, nataka nikusomee some of the things yenye nimefanya. Pale Mihango Ward tumetengeneza Kigwadhi Road in Mihango yenye inaelekea Kayole Link Road. Tumetengeneza barabara ya Shooters to Gesora Junction. Tumetengeneza Hurlingham Road. Tumetengeneza St Michael's Road iko pale Choka. Tumetengeneza Ochok Road.
Tumetengeneza ile barabara inatoka through Mihango Primary, ina coordinate, inaenda Assumption School to Rofin School na ina join Kangundo Road.
Okay. Bwana Babu, kwa sababu ya muda na tuko na mambo mengi ya kuuliza.
Ndio hapa total yenye nimetengeneza, wacha in summary.
Na kuelewa. Tunaelewa kazi ya ubunge na mojawapo ya kazi ya ubunge ni mambo ya maswala pale bungeni, mambo ya legislation.
Ndio,
Hebu tuambie pale bungeni, bills ngapi umeweza kusponsor pale ama ni sheria gani umeweza kuangazia pale apart from barabara?
very good, very good. Gidi, wacha ni summarize hii.
Yes.
Pale tumetengeneza a total now of 88 roads in Embakasi Mashariki. Kila shule nimenunulia basi, kila shule nimejenga madarasa, nimejenga. There are two more schools nimeshajenga, imeisha sahi. Ya kwanza inaitwa Donholm Secondary School, iko pale Donholm. Alafu shule ya pili iko pale Mihango. Nimejenga a full primary school in Mihango. Shule ya tatu natengeneza shule pale ndani ya GSU, a full primary school. Shule ya nne yenye inajengwa, yenye inaisha, yenye inaendelea sahii iko pale Tasia, a full primary school inaisha pale Tasia. Every school in Embakasi East nimefanya renovation zote.
Hiyo ni representation.
Bursary tumepewa. Nakuja hapo, nakuja kwa hii mambo ya bills. Don't worry about it. Si mimi ndio niko bunge, ndugu yangu.
Yes.
Maji pale Embakasi Mashariki, because uliniuliza ni nini nimefanya huko. Maji pale hakuna shida. Tumeweka 28 boreholes. Saa hizi tuliweka pale water reservoir iko pale kwa Embakasi Garrison, ina supply maji kwa wana Embakasi Mashariki wote. Hiyo ni kazi side ya maji. Makampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki niliongea nao, wananipatianga nafasi hapa na pale, naingiza mavijana na wamama wetu wako pale. Table banking sahii ya wamama yenye iko juu yenye nilianzisha iko na around 8 million sahii, yenye wanakopesha pesa, wanaregesha, wanafanya nao biashara, na kuna matable banking zingine yenye tumeanzisha kwa hapo chini yenye nasaidia wamama wetu. Tukuje bungeni. Hayo tu ni kwa baadhi ya vitu zenye tumefanya kidogo. Tukuje bungeni. Bungeni pale, the work of a member of parliament is to legislate laws.
Kweli?
Legislation means and oversight under the doctrine of separation of powers, checks and balances that was opined by a great man in 1940s called Charles Louis de Montesquieu Baron de Secondat kule France.
And oversight.
Hiyo ni kazi yangu ya keep checks and balances. Bili ya kwanza yenye inakuja second reading ya Babu Owino, a private bill yangu yenye inasaidia, ni bill yenye ya kuexpunge petty offenders of their criminal records from the system. Ni nini namaanisha? Mtu akishikwa hapa kwa sababu ya kanjo, amepelekwa kotini, ama maandamano, which is a constitutional right, ameshikwa amepelekwa pale, ama hizi mambo za assault na mmemaliza, umeserve, umemaliza, kuna criminal records pale kwa DCI. Siku yenye unakuja kutafuta kazi hapa hapa kwenyu ama mahali popote, unaambiwa leta certificate of good conduct. Hii certificate of good conduct saizi ikichapishwa inatoa ya kwamba ulikuwa na criminal record ya touting ama ya kanjo ama criminal record ya maandamano. Ukienda kutafuta kazi, hakuna mtu yote atakupatia kazi kwa sababu ya hiyo. So tunasema ya kwamba the moment umeshamalizana na hii, umelipa fine ama umeserve, inafaa hiyo criminal record yako itolewe so that ile certificate of good conduct ibaki iwe safi. Cases yenye tumewachana nayo yenye hawatatoa criminal records ni kama sexual offenses, mambo kama za defilement, rape, mambo za capital offenses. Kuna cases za murder, kuna cases za robbery with violence, cases kama hizo, ma treason, hizo bado zitabaki, lakini hizi cases light light, petty offenders, utapata misdemeanors, utapata hawa watu wetu wanakosa opportunity.
Petty offenders. Okay.
Mtu ametoka jela, ameserve hata 6 months, akitoka nje ana lose hope because akienda kutafuta kazi inasemekana ya kwamba alishafungwa. Huyo mtu anakuwa punished double, amesha serve na tena akitoka nje hawezi pata opportunity. Hiyo ni bill inakuja second reading, inaenda kupita. Another important bill yenye iko in my name, the Kenya School of Law Amendment Bill. Hapa over 8000 students across the country wana shida. Mtoto wako umempeleka shule, ameanza kwa diploma, amefanya law, kumaliza diploma anaenda degree.
Amemaliza degree, amepata first class ama amepata pass, akafanya masters ya law. Ati huyu student haezi join Kenya School of Law ili awe wakili kama hakupata either a B plain in English or Kiswahili in KCSE. Na huyu student amesha prove that anaweza work hard. Na pale Kenya School of Law kuna mtihani inaitwa CLE, Council for Legal Education Exams. Hiyo CLE pia ni kama hujapita huwezi kuwa admitted to the bar, hauwezi kuwa advocate. Sasa unaambiwa ya kwamba kama hukupata B in English or Kiswahili in KCSE, hata upate first class, hata upate pass, hata move from diploma to degree, hauwezi join Kenya School of Law. Sasa nimeleta bill ya kuamend hiyo bill kusema ya kwamba so long as uko na degree in any recognized institution of higher learning, lazima ujoin Kenya School of Law, kwa sababu pale pia iko na mambo yake. Ukiwacha hata hayo, the work of a member of parliament is to legislate. Legislation does not mean that lazima ukuje na bill. Legislation means that you can even contribute to other existing bills. Hakuna mjumbe yeyote, hata bili yangu haitapitishwa na Babu Owino pekee, lazima ipitishwe na wajumbe wengine. That is legislation. So hii mara mtu anaweza kuwa anasema ati oh, kuna shida hapa na pale, hiyo haiko hapo.
Okay. Hilo swali nilikuwa nimekuuliza tu kwa sababu unajua mara nyingi tunapouliza wabunge, umetekeleza majukumu yako kama mbunge, anasema nimetengeneza barabara. Na kawaida tunajua barabara sio kazi ya mbunge. Hata ingawa iko hii mpango ya CDF najua iko pale.
Wacha nikuambie Gidi. Gidi, barabara, wajumbe hapa wanatengeneza barabara through two ways.
Yes.
Number one, your full network and connection na venye una think very fast.
Actually nakuelewa na sija.
Number two, every member of parliament is a patron kwa mambo ya Kera Roads.
Yes, ya Kera Roads. Okay.
Yes.
Hiyo ni representation. Kwa hivyo hapo nakubaliana na wewe.
Yes.
Kuna swali lingine ambalo shabiki.
Alafu kuna pia Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill 2023.
Oh, hiyo pia umesponsor.
Hiyo pia nilisponsor.
Haya, hiyo imeeleweka. Kuna shabiki anauliza if Ruto wins re-election na wewe pia ukuwe kuwa governor, how will you work with him?
My brother, it is not about Babu Owino, it is not about President Ruto.
Ni swali tu.
It is about the people of Nairobi. It is about Kenyans. Hatuendi pale kuweka ego kwa maneno ya kazi. Iwapo mimi niko mrengo ya Linda Mwananchi and opposition, na mimi najua opposition candidate atashinda uchaguzi. In case of anything, the most important thing, Gidi, ni kuweka interest of Kenyans kwanza. Interest of Kenyans. Babu Owino haingii pale kukuwa gavana wa Babu Owino, anakuwa gavana wa wana Nairobi.
Kwa hivyo itakubidi ushirikiane na rais.
So kuna functions za national government yenye nafaa wafanye, wata stick to their functions. Kuna functions ya governor, county government yenye governor anafaa afanye, governor stick to the function. Kuna function yenye itataka ushirikiano. Yes, our relationship mimi na Ruto ni mbaya sana, hata kwa sahii iko mbaya sana kwa sababu ya kisiasa, different ideological differences. Tunakubaliwa kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu mimi na support mrengo tofauti. Iwapo itafika, that is tomorrow's problem, not today's problem. We will handle it tomorrow.
Okay. Who is the leader of Linda Mwananchi? Ni Edwin Sifuna ama James Orengo ama ni Babu Owino? Nani ndio kiongozi wa Linda Mwananchi?
Umejua Linda Mwananchi nilishawapatia analogy mzuri sana that Mr. Sun is the king of the day, rules over the day.
Babu Owino.
Ngoja, ngoja Gidi, ngoja Gidi, ngoja Gidi. Mr. Sun is the king of the day, rules over the day.
Babu Owino. Babu Owino anakuwa
Mr. Moon is equally king of the night and rules over the night. These two hakuna conflict of interest. Unaelewa?
Babu Owino kati ya Sifuna.
Sifuna, Sifuna anaenda rais ama atakuwa naibu wa rais.
Yes.
Babu Owino anaenda governor wa Nairobi. There is no conflicting interest. Ninasikia watu wengine wakisema ama nyota ya Babu imeenda nyota.
Kwa hivyo nani ndio kiongozi wa Linda Mwananchi?
Wacha nikuulize, ngoja Gidi.
Nani ndio kiongozi?
Linda Mwananchi, everybody is a principal in Linda Mwananchi na kila mtu anapewa ile heshima yake.
Haina kiongozi.
The reason why we came together as Linda Mwananchi ilikuwa simple. Sisi wote tukae kwa meza to make decisions.
And that is how it has always been. Ukiuliza any leader wa Linda Mwananchi, ulize Kibagendi, ulize Kimilu, ulize Majimbo, everybody is a leader and a principal in Linda Mwananchi.
Kwa hivyo tuseme hakuna kiongozi mmoja.
Sisi wote sisi wote ni viongozi wa Linda Mwananchi because we don't make one decision. Decision does not come from one person. Decision comes from all the leaders. Tukitaka kufanya everything, anything, tunakaa kwa meza, kila mtu anaongea. So ni sisi because tuko na different political interest. Hakuna any conflicting interest.
Kunayo kwa sababu kuna wakati juzi ulinyang'anywa microphone kwa sababu ya protocol, ambapo ilikuwa inasemekana kwamba labda kulikuwa na pecking order fulani, na ulijisikia vipi hiyo siku?
Hakuna conflicting kwa sababu Ile Gidi, ile ni a fat of the mouth, not of the bottom. That was a fat of the mouth, not of the bottom. Your bottom ndio dangerous.
Lakini kidogo tu, what happened that day?
Sasa
Kwa sababu inasemekana kwamba ulipokonywa microphone na ulihisi ni kama wamekudhalalisha kidogo pale.
yes.
What happened?
No, umejua in everybody wako na different leadership skills. Na kuna venye Linda Mwananchi inafanya vitu zake, iko na mambo yake. Natembeya alikuwa ameattend rally ya Linda Mwananchi for the first time in his life. That was his first rally in Trans Nzoia. Linda Mwananchi ilikuwa na venye inafanya mambo yake. So ni kama yeye pia alifeel like yeye ndiye anafaa awe in charge of everything pale, lakini tulimwambia wewe karibisha wageni, kisha ukaribishe principals wengine, kisha uhand over microphone, Babu achukue a take over, akaribishe senators na wajumbe. Hivyo ndio huwa tunafanya vitu. But umejua pia saa zingine excitement inaweza kuwa pale, kuna mambo mingi, na kama ilikuwa tu
Kwa hivyo Natembeya alikuwa anajaribu kuleta protocol yake tofauti.
Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yake, na hatuwezi ruhusu mtu yeyote akuje na mambo yake kutoka nje, kwa sababu
Na si hata niliona Boni Khalwale pia alikuwa anang'ang'ana na microphone na Bwana Malala. Hiyo pia ilikuwa ni another incident.
no, hiyo naye si umejua hiyo ni political interest ime clash because Boni Khalwale anaenda governor, Malala anaenda governor. Hiyo ni clash of political interest. Hiyo sasa ni mambo ya Kakamega, lakini katika Linda Mwananchi iko na jinsi ambavyo inafanya mambo yao, tuko na mipangilio yetu.
Mko na mipangilio yenu.
So mtu yote akiingia anajua kuna mipangilio, anaingia kwenye hiyo mipangilio, tunaenda safari pamoja.
Okay. Kuna swali lingine ambayo pia imeulizwa hapa. If United Opposition waamue kwamba Riggy G ndio presidential candidate, wewe utampigia kura na kumpigia campaign?
Ndio, ndio, mbona nichukie Riggy G?
Ah, okay.
By the way, na mbona tuna demonize Riggy G every time watu wengine wanaanza kudemonize Riggy G? Ni nini mbaya amefanya? Riggy G ni mtu ambaye yeye pia alikuwa na kampeni ya Ruto hiyo wakati hiyo, sisi tulikuwa tuna mlima huku side yetu ya Azimio. Akaingia kama deputy president akakuwa impeached. Riggy G akatolewa kwenye uongozini. Riggy G, kila mtu, the Bible says that kila mtu has fallen short of the glory of the Almighty God. Babu ako na weaknesses zake, Riggy G ako na weaknesses zake, Gidi uko na yako, Ghost uko na yako, but hizi weaknesses haziko so serious. Kwani Riggy G ndio the cause of unemployment in Kenya? Si yeye. Riggy G ndio the cause of overtaxation in Kenya? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta SHA? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta hii maneno ya housing levy ya kukata tax ya watu? Sio yeye. Riggy G ndio ameleta high cost of living? Sio yeye. So hii maneno ya kudemonize Riggy G should neither be here nor there.
Kuna
Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe aliwork na Moi. Baba alikuwa ameingizwa ndani na Moi, aliwork na Moi. Baba akawork na Kibaki, baba akawork na Uhuru, baba akawork na Ruto. Umejua, tusiweke politics ni kama tuko na personal differences. Na hiyo pia inanileta kwa rally ya Homa Bay. Sasa hii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homa Bay tunaenda kuongelesha watu wa Homa Bay ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni ukweli? Kaluma ni MP wa Homa Bay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba Homa Bay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi.
Tunaongelesha watu wa Homa Bay, tunawacha Homa Bay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akicampaign 2022, alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda akaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa nataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homa Bay, mbona unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakwambia wao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa to land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa Ghost Gidi,
How? Na ikiwa Bwana Babu Owino, ikiwa tayari, yeah.
ngoja nikuelezee kwanza my brother. Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term. Uliona Sifuna alienda Kakamega. Pale Kakamega kuna Oparanya ambaye ni waziri, ambaye amepewa waziri katika serikali ya Ruto, au kuona fujo. Sifuna tukaenda Bungoma. Pale Bungoma kulikuwa na speaker ya National Assembly, fourth in command, na Governor Lusaka, au kuona shida. Tulienda pale Vihiga, au kuona shida. Pale Vihiga kuna prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi. Kama hao ndio wame benefit more kutoka kwa hii serikali na bado hawa attack mtoto wao, mbona sisi tukirudi nyumbani lazima tupigwe?
Kwa hivyo nyinyi kama Linda Mwananchi, ni mikakati gani mtaweka ili kumitigate kusikuwe na vurugu ama kusikuwe na fujo?
Sisi tunaweka hii kwa mikono ya afisa ya mapolisi. Kazi yao, kazi yao ni mambo ya usalama.
Mtaenda ku
Wanajua vizuri ya kwamba gavana wa Homa Bay pamoja na gavana wa Migori pamoja na MP wa Homa Bay Kaluma wanapanga fujo na wameweka watu wanataka waue watu wao wenyewe. Shida tu ni ya kwamba kitu ya kushangaza Gidi, watu wenye wanaenda kuua pale Homa Bay ni watu wa Homa Bay, ni voters wa Homa Bay, ni voters ambao walivotia governor, ambao walivotia huyo MP, ndio wanataka waue pale. Lakini sisi tutaenda, tunataka tuone.
Kwa hivyo hii habari utakuwa na ripoti kwa polisi, eh?
Sisi, wacha nikwambie, hii ni kitu imejulikana kule kote. Mimi hakuna haja ni report kwa polisi, na polisi wako na way ya kupata intelligence yao na wanajua hizi mambo zote. Mbona ni report? Mimi kazi yangu ni kwenda Homa Bay kuongelesha watu. Na hawa watu, by the way, hawa leaders, nataka ni wa challenge wakuje kwa hiyo rally, wakuje kwa hiyo rally wapige two term yao, sisi tupige one term yetu. Si hiyo ndio rally tamu? Si ati watume watu mbele na wabaki nyuma.
Nilikuwa nafikiria tu hivi, Babu Owino, as a responsible leader, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna information kuhusu hiyo mkutano. Umetuambia kulikuwa na mkutano. Ungeenda tu ripoti useme niko na information, hawa watu wamekutana na umewataja, na sisi kesho tunaenda mkutano na hii ndio habari.
Actually
Alafu unasonga mbele.
nimeshaongelesha RCIO, RCIO wa Nyanza region. He has the information.
Okay.
The rest of the information, mimi si kazi yangu ku collect information for the police. Police wa collect information, wakuje watu protect, kama wataki wawache.
Kivyao. Haya, kwa sababu najua unaenda station nyingine na time inasonga, ningependa ujibu swali la mwisho alafu tuambie maneno ya mwisho. Kuna hili swali ambao nafikiri kwamba imekuwa ikizungumzwa kwenye mtandao na sijui kama umewahi kuizungumzia. Did you at any time bang the table on former Prime Minister Bwana Raila Odinga ama Baba the late when you failed to become chairman of PSC?
Gidi, umejua mimi nikisikia watu wakiongea kwenye mtandao, kwenye mapodcast, nasema watu ni nini mbaya nao. Wacha watu nikwambie my brother, Raila Amolo Odinga mwenyewe ange come out in public, angeongelesha watu juu ya hiyo kitu in public.
Au kumpigia meza.
Raila si mtu mwenye tulikuwa kwa mkutano, mimi, Mheshimiwa Ladwa, Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa Mawathe, Mheshimiwa Anthony Oluoch wa Mathare, Mheshimiwa wa Kibra, Mheshimiwa Jalango.
Mheshimiwa Orero na Mheshimiwa Jalango. Tulikuwa kwenye mkutano. Hakuna meza niligongea Baba Raila Amolo Odinga. Baba alikuwa kiongozi wangu na mimi naheshimu wale ambao wako mbele yangu. Na baba mwenyewe kama ningekuwa na shida na yeye, baba hujawahi kusikia hata siku moja in a public rally akisema huyu Babu ameni disrespect, huyu Babu amefanya hivi. Saizi baba amefariki, kila mtu anasema baba aliniambia hivi, baba aliniwacha hivi. Kila mtu ako na version yake. Wenye waliwachiwa will wanasema will ilikuwa 3 days. Wenye waliambiwa wako broad based waliwachiwa huko. Sasa baba ni kama aliambia kila mtu kivyake na ni notion mambo.
Mambo tofauti